Sawa. Kwa hakikisha unanikumbuka jina, nimesema anaitwa Anodi Silas Mdolo, ni mhitimu wa chuo mwaka 2021, nimesomea biashara. Mdolo. Ya, mimi ni mnyia wa huko Mbozi huko ndani kabisa. Kwa hiyo nimesomea usimamizi wa biashara. Baada ya kumaliza chuo, kama tunavyojua michongo haku. Ehe, kwa hiyo niliingia mtaani nikaanza kuhangaika tafuta ajira huku na huku, lakini sikuweza kupata kwa kipindi hicho. Nikaamua sema, nikaamua ehe, niliamua kujiajiri kuwa kama mpiga picha, wale wapiga picha ambao tunawaona mtaani, lakini kuna wale ambao professional kabisa ambao mnawaita kwa Kiingereza photographer, bado ni wapiga picha, si ndio? Kwa mimi nikaamua kuwa mpiga picha kwa sababu niliona ni biashara ambayo naweza nikajiajiri nikafanya bila kumtegemea mtu mwingine. Kwa hiyo baada ya kuanza upiga picha nimefanya kwa muda wa mwaka mmoja nikiwa nafanya hiyo kazi ya upiga picha. Katikati sasa nilifanikiwa kukutana na mtu mmoja ambaye ni kiongozi anayesimamia hii ofisi. Kwa hiyo alinitafuta niwe kama mpiga picha kwa ajili ya tukio kama hili. Tumeelewana? Ehe, kwa mimi nilitafuta kuja kama mpiga picha, sikuja kama nyie mlivyokuja kuelezewa biashara. Tunaelewana? Sasa nikiwa kama mpiga picha nilikuwa nasikiliza kwa makini huenda kuliko hata wale ambao walikuwa wamealikwa. Na mimi kama mpiga picha sinakaa mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo sina excuse, lazima nisubiri mpaka mwisho ndio nipewe pesa yangu. Kwa hiyo katika kupiga picha nikawa nasikiliza. Sasa kipindi hicho nashukuru hilo tukio lilikuwa linaitwa Tumezaliwa Kushinda. Nadhani wote tumeona pale mlangoni pameandikwaje? Tumezaliwa kushinda, si ndio? Hakikisha unajiona we mshindi. Usipojiona mshindi hakuna ambaye atakwambia kama we ni mshindi. Ushindi unaanza ndani yako wewe. Tunaelewana? Kwa hilo tukio lipo mahususi kwa ajili ya kuwasaidia vijana, wazee na watu ambao wanahitaji kubadilisha maisha yao. Kwa mimi nikiwa kama mpiga picha kwenye hilo tukio nilivutiwa sana kwa sababu katika hilo tukio walikuwa wanapongezwa watu ambao wamefanya vizuri. Watu ambao wamefanya nini? Wamefanya vizuri. Sasa moja ya watu ambao walikuwa wanapongezwa wamefanya vizuri ni huyu kiongozi aliyetoka hapa ambaye ni mshindi wa safari, anaitwa nani? Ehe, kiongozi Obedi Stefano Zinyangwa. Bango lake lile pale. Kwa hiyo kipindi hicho wakawa wanapongeza, alafu mimi nikimwangalia nimemzidi umri. Unaona? Nikawa nasema kama hawa pia wanaweza, it means hata mimi naweza. Lakini nilikuwa namuona madam mwingine anaitwa Madam Zela yule pale. Alikuwa anapongeza kipindi hicho, anafanya vizuri. Simama wakuone madam. Ehe, yule pale ambaye alizungumzia kuhusu bidhaa, tumpigie makofi. Kwa hiyo nikaona kama hawa wanaweza, mimi niliwaangalia hao wawili. Kama kiongozi Obedi alivyozungumzia, unatakiwa ujifunze kwa wale ambao wanafanya vizuri. Ehe, huwezi kujifunza kwa mtu ambaye umemzidi. Huwezi kupata mbinu mpya kwa mtu ambaye umemzidi. Njia rahisi zaidi ni kumfuata yule ambaye amekuzidi, si ndio? Kwa hiyo mimi nikawa nawafuatilia hawa viongozi wawili, wao wanafanyaje biashara, imekuwaje? So katika kupiga kwangu picha nilifanya kazi miezi kama mitatu mpaka minne, nikiwa nakuja napiga picha naondoka, sijajiunga na biashara. Alafu hakuna mtu aliyenielezea nini biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa mwenyewe najifunza kimya kimya, hakuna ambaye ananiambia. Tunaelewana? Lakini kutokana na nililokuwa nayasikia, na kikubwa zaidi nilikuwa na shoot zile video. Sasa zile video ukishoot inatakiwa ukate zile sehemu zenye point ili umtumie yule ambaye ni boss. Sasa nilipokuwa na edit zile video, naposikiliza pale ndo nilikuwa napata ile faida yote kuliko hata wale ambao huenda huko hapa una chati sasa hivi, huenda huko hapa unawaza nyumbani, huenda huko hapa unawaza itakuwaje nyumbani leo. Lakini sasa mimi ambaye nilikuwa na shoot video, kwa ilikuwa inalazimu ninapoenda kuedit lazima nisikilize vizuri. Kwa hiyo nikajikuta naielewa biashara vizuri na kwa upana. Kwa hiyo wewe ambaye uko hapa hautaielewa hii biashara vizuri kwa siku, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mimi katika kusikiliza mara kwa mara zile clip nikajikuta nimeelewa biashara na nimeipenda. Kwa hiyo mwaka 2022 mwezi wa 9 ndipo nikawa nimeanza biashara. Nilipoanza biashara kuna vitu ambavyo vilinisukuma mimi kuanza hii biashara. Sawa? Sababu ya kwanza ni biashara pekee ambayo unaanza kwa mtaji mdogo.
Mtaji mdogo. Kule kwenye kupiga picha nakumbuka mtaji wangu ambao nilitumia ilikuwa milioni ngapi? Milioni 3, ambayo hiyo milioni 3 niliomba kwa wazazi. Hapo walijikusanya wakauza mazao, wananipa hela huku wanajisonya, lakini ndo mwanae wakanipa hiyo hela. Unaona? Kule nyumbani wanabaki wanaungaunga, maisha magumu, ila wanataka mtoto afike sehemu. Tunaelewana? Ungepewa wewe milioni 3, ungefanya kitu gani? Unakuta vitu vya kufanya vipo, lakini kinaweza kisiendelee. Kwa mimi kupitia kupiga picha ndio ikanikutanisha na hii biashara. Nilipoanza kufanya hii biashara nikajikuta katika miezi 3 ya kwanza nilipofanya biashara nilipata faida kubwa sana ambayo ilikuwa ni mara tatu ya pesa ambayo nilikuwa naingiza kule kwenye kupiga picha. Tunaelewana? Na hapo ndipo nilipoanza kuona ukubwa wa hii biashara na nikaona ni sehemu ambayo kama nitawekeza muda, ina maana nitaweza kutengeneza pesa nyingine nyingi zaidi. Tunaelewana? Sasa unapokuja kwenye hii biashara kama walivyoelezea hapa, zipo bidhaa, si ndio? Hizi bidhaa kikawaida, ungekuwa unaanza biashara yoyote, ni lazima uwe na bidhaa au huduma, si ndio? Ehe, tayari kampuni imekuwekea bidhaa hizi hapa. Tunaelewana? Sasa kama bidhaa zipo hapo, jukumu lako wewe ni nini? Au jukumu langu mimi ni nini? Kwenye hii biashara majukumu tulionayo sisi ni kuwasaidia watu wengine kupata afya ili sisi tuweze kupata pesa. Tumeelewana? Hilo ndio jukumu letu sisi ambalo tunalo. Lakini jukumu letu lingine ni kuwasaidia watu waweze kupata pesa ili na sisi tupate nini? Pesa. Tunaposema pesa, yani pesa ni matokeo ambayo anayapata mtu baada ya kutatua matatizo ya watu. Wewe unatatua tatizo gani? Jiulize, wewe unatatua tatizo gani? Tajiri yoyote, nani anamfahamu Bakhresa? Bakhresa. Ehe, hata kama umfahamu, chapati si unakula? Eh, chapati unakula asubuhi pale unapiga na kasupu nini safi. Ile tayari ni product ya Bakhresa, anatengeneza unga. Kwa mwisho wa siku yeye ametatua tatizo lako la njaa na yeye amepata nini? Pesa. Chochote hapo ulichonacho leo ulichokivaa ni mtu mwingine alifikiria akasema kuna watu ili wasitembee wakiwa watupu, ngoja niwapelekee kitu kinaitwa nguo, kinaitwa nguo. Tunaelewana? Hebu jiulize, tungekuwa tunatembea uchi ingekuwaje? Umeelewa? Mtu akatatua hilo tatizo. Kwa hiyo huku kwenye jamii, kwenye maisha ya kawaida, ukitaka kupata pesa lazima utatue matatizo ya watu, na ili upate pesa lazima umsaidie mtu mwingine kupata pesa ili wewe uweze kupata nini? Pesa. Tumeelewana? Sasa hapa kwenye kampuni kuna bidhaa zaidi ya 50. Hizi hapa ni baadhi tu, hizi hapa kama mnavyoziona, na wameelezea hapo zinatatua changamoto nyingi sana. Kianza jambo la kwanza, kama unamfahamu mtu ambaye ana changamoto ya UTI, piga kofi moja. Au uliwahi sikia mtu ana UTI, piga kofi moja. Huyo ni mteja wako wa kwanza. Tunaelewana? Kama unamfahamu mtu ambaye au uliwahi kumsikia mtu ambaye ana PID, piga kofi moja. Mtu ambaye ana kisukari, pressure, bawasiri, saratani, vidonda vya tumbo.